Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwa siku ya leo na mtukuza Bwana kwa kuona siku ya leo ni siku njema kabisa, siku iliyobarikiwa na Bwana. Kwa kubarikiwa na Bwana kwa siku ya leo, na mimi nimebarikiwa na Bwana. Nipo hapa nikiwa hapa leo napenda kuwaletea mada muhimu kwa mwanadamu. Hii mada muhimu kwa mwanadamu ni mada yenyewe, kichwa cha habari au kichwa cha mada, usisikilize kelele za wanadamu. Usisikilize kelele za watu. Ukisikiliza kelele za watu utapotea au utapotezwa. Kelele za wanadamu ni kelele zinazoweza zikakupoteza katika maisha yako, katika kazi zako, katika biashara zako, hata katika uhusiano au hata katika ndoa yako. Kelele za wanadamu zinaweza zikasababisha ndoa ikaharibika, ndoa ikaparaganyika kwa sababu ya kelele za wanadamu. Mimi kwa kuwa niko hapa, napenda kutoa ushuhuda wangu mimi mwenyewe. Toka nilivyozaliwa nikiwa mtoto mdogo, ushuhuda wangu ni mkubwa, tena mkubwa sana. Huu ndio nataka niwaambie kwa siku ya leo, kila anayenitazama apate kujua huu ushuhuda nilionao utamfundisha na utamjenga na mtamuweka sehemu nzuri, mahali palipo pazuri. Wala hutaweza kusikiliza kelele za wanadamu, wala hutaweza kuzisikiliza kelele za watu. Mimi nilizaliwa, nilivyozaliwa nilizaliwa nikiwa mzima wa afya. Baba na mama walifurahi kwa mimi kuja duniani. Kama kawaida, mtoto akija duniani lazima tufurahi. Walifurahia kama kawaida. Mtoto akishakuja duniani lazima alie. Kama kawaida, mtoto akishaanza kukua lazima aanze na process ya kwanza ya kurusharusha viteke miguu, ya kukaa. Anaanza kukaa, unamtenga pale, anaanguka, unamwamsha, unamuweka. Akishakomaa kukaa, atatamani atembee. Sasa kutembea hayataweza, ila kitakachomfuata ataanza kutambaa. Atatambaa, atakapotambaa ataanza kutembea. Na mimi katika njia hizo zote za mtoto nilipitia. Kama kukaa nilikaa, kama kutambaa nilitambaa, kama kutembea nilitembea. Nilitembea nikiwa na miaka 2. Then baada ya hapo, ninavyosimuliwa na wazazi wangu na mama yangu alinisimulia kuwa niliugua, nilivyougua nikawa hoi kitandani, nilivyopata nafuu ndio ikawa hata kutembea nashindwa. Kwa hiyo baba na mama walipata tabu. Tabu walizopata zilianza kelele za watu. Oh, kuna wachawi. Oh, mmelogwa. Oh, wamemloga mtoto. Oh, wewe una matatizo. Wewe Una matatizo, wewe una matatizo, ikawa kelele. Baadaye wakaenda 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 wakaenda, baadaye wakaona hizi kelele ni ngumu sana kuzisikiliza. Wakaamua sasa waende kwa waganga. Wakaenda kwa waganga. Walivyoenda kwa waganga, ndugu yangu, ni huko kwenye kwa waganga nilichanja chale, ukiangalia kwenye miguu humu kwenye vifundo humu, kwenye hii magoti haya, kwenye haya nilichanja chanja machale ya mengine, machale ya wembe, mengine machale ya visu wanachana, ili niweze kufanya nini? Nipone, niweze kutembea, nitembee niwe mzima, wafurahi, ili kelele za wanadamu ziweze kuisha, hizi kelele ziweze kutoweka, kelele za wanadamu ziweze kutoweka. Lakini walijisumbua, wakachana chana, hakuna kitu, wakachanja chanja, hamna lolote, wakafanya hivi, hamna lolote. Wakasema ngoja liwe lilivyo, likawa hivyo. Wakaendelea kuvumilia na kelele hizo, wakavumilia na kelele hizo. Nafikiri kama kelele wangezisikiliza za wanadamu, mimi sasa hivi nisingekuwepo kama hapa, hata kuongea ongea kuningekuwa siongei, kwa sababu wangekuwa wameshanikimbia au wamenitupa au watakuwa wangeniamua kuniacha tu wakaondoka zao, ili wa kelele za wanadamu au wasipate aibu kwa hao wanadamu wenye kelele. Lakini tukasema pamoja na kelele tutavumilia tu, hivyo tutaenda na mamangu alikuwa nami, alikuwa ananibeba, alikuwa na kila ninachohitaji mama ananisaidia hivyo hivyo, maana imeshindikana, wameenda hospitali hakuna lolote. Wameenda wameenda mpaka wamemaliza, wakaja kujitahidi wanipeleke shule. Kufika kule kelele za watu, wakasema huyo hawezi kusoma shule, atasoma kutoka huko uliko kilomita kama 2 aje mpaka hapa, hataweza. Mama yangu akasikiliza kelele, akaniacha. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa napenda kusoma, nilikuwa najitahidi hata kwenda. Wakati ule kulikuwa na hizi shule za elimu ya watu wazima, na mimi nikawa najichanganya huko, naenda kujichanganya huko na mimi nasoma. Baada ya hapo nikaona sasa huu mbona imekuwa sasa sielewi vizuri, nikaacha kwenda kwenye elimu ya watu wazima. Nikawa na mdogo wangu, nikakaa na mdogo wangu. Baadaye mdogo wangu akapelekwa shule. Alipopelekwa shule na mimi nikawa sasa niko peke yangu, ikabidi niende na mimi shuleni, niwe nakaa pale nje shuleni. Nikikaa pale nje wanavyotoka tu na mimi natoka nao. Siku ilipofika nimekaa pale nje, mwalimu akanambia, bwana wewe ingia kwa wenzio. Nikaingia, nikaendelea na masomo. Nilipoanza masomo nimekuwa nikifanya mtihani na kuwa wa kwanza. Nimesoma mimi mpaka darasa la 6 sijaandikishwa hata kwenye reja ya shule. Lakini nilipofika mwezi wa miaka 7 nikaandikishwa kwa ajili ya kutaka kufanya mtihani. Sasa hebu fikiria hapo maandalizi, yani huku nyuma huku ripoti zangu zilikuwa hamna, lakini nilivumilia nikaenda hivyo. Mungu alikuwa na makusudi na mimi, na mimi sikusikiliza kelele za watu, na mimi sikusikiliza kelele za wanadamu. Niliendelea kuwa kama niko vizuri kama walivyo wazima wengine, na mimi najiona na mimi ni mzima kama walivyo watu wengine, na mimi naona niko hivyo hivyo. Hatimaye mpaka watu wakaja wakasema, oh, wewe huwezi kuja hata kuoa. Nikamwambia kuoa nitakuja kuoa tu, kwa sababu kuoa ukiwa na pesa utaoa, lakini kama huna pesa hutaweza hata kuoa. Hata kama ukiwa na hela, huna hela, wewe ni mzima, una miguu yako, kama huna hela huwezi kuoa. Utaoa mweke wapi? Mashamba ulimi, umekaa tu, Huwezi. Lakini ukiwa na hela utaoa. Hata mimi mlemavu nitaoa. Sikuwasikiliza wanadamu, waliyasema maneno mengi, sikuwasikiliza wanadamu. Waliyaongea maneno mengi, sikuwasikiliza wanadamu. Nikaendelea, hatimaye nikaenda chuo. Nilivyofika chuo, nikaendelea na masomo. Walimu wakaleta uchague unataka kusoma nini. Mimi nikachagua kusoma welding, yani uungaji vyuma. Nikaendelea kusoma welding. Ni katika nilivyoingia katika darasa hilo, kuna watu walinikatisha, au watu, makelele ya watu yali ya kukatisha tamaa. Oh, wewe ni mlemavu, nani atakaye kuajiri wewe? Wewe ni mlemavu, nani atakuajiri wewe? Lakini sikutaka kuwasikiliza wanadamu, sikutaka nisikilize kelele za wanadamu. Ukisikiliza kelele za wanadamu utashindwa kufanya kazi yako, utashindwa kufanya biashara yako, utashindwa kufanya jambo lolote. Ndugu unayenisikiliza, usisikilize kelele za wanadamu. Hata ushauri wao unaweza ukaukubali na wengine ukaukataa, lakini kelele usizisikilize. Ila ushauri, kuna ushauri mwingine mzuri na kuna ushauri mwingine mbaya, ila kelele, usisikilize kelele ya mwanadamu yoyote, kelele ya mtu yoyote. Hata wakikupigia kelele, wewe songa mbele. Hata wakikupigia kelele za kudharau, wewe songa mbele. Hata wakikupigia kelele za kukung'onga, wewe songa mbele. Mimi nilipigiwa kelele za dharau, nilipigiwa kelele za kuchekwa, nilipigiwa kelele za kila namna, lakini mimi sikutaka nisikilize kelele za watu, sikutaka kusikiliza kelele za wanadamu, sikutaka kusikiliza chochote, ila nilimwangalia Mungu, na Mungu alikuwa na makusudi na mimi. Hata wewe Mungu ana makusudi na wewe. Hebu fikiria hapo ulipo, kama sio Mungu, fikiria yale yote uliyofanya ambayo kelele zilipigwa na wewe ukafanya na ukafanikiwa hapo ulipo. Kama wewe umefanikiwa, hebu fikiria kama ungesikiliza kelele ungekuwepo hapo ulipo leo? Na hata kama ulisikiliza kelele, ndio maana watu wengi waliosikiliza kelele mambo yao yamewaharibikia. Anza upya, hata kama ulipigiwa kelele, anza upya, fanya lile lile walilokupigia kelele, utafanikiwa. Nakwambia utafanikiwa. Mimi nilipigiwa kelele, nilifanikiwa. Wakaniambia, bwana wewe huwezi kuunga. Nikamwambia mimi nitaunga. Nani atakuajiri? Nikamwambia mimi mwenyewe naweza nikanunua mashine na nikaunga. Mimi mwenyewe naweza kuwa na ndugu yangu na akaniajiri, ana mashine na akaniajiri. Kweli mimi nilipotoka shuleni nilifikia kwa ndugu yangu, kumbe ndugu yangu yule ana mashine ya welding, nikaanza kuunga vyuma kwake. Mimi am a technician, ni muunga vyuma, yaani nikuonyeshe kabisa, nikuonyeshe hii hapo unaiona hii. Hii mimi ndo mimi hizi zingine hizi wanaletaga zile, ukienda hata dukani kule wanauza mpaka 40,000, zingine 200,000, zingine 100,000, zile wanaita sijui kilachi. Hii sasa kilachi ya chuma, hii ni chuma tu niliunga mwenyewe. Niliunga mwenyewe, yani feeling mwenyewe, piga feeling hapa mimi mwenyewe. Kwa mimi ni muungaji. Hata magari hayo unayoyaona hayo hapo nilipolewa hapa, unayo unaona magari hayo, mimi nilikuwa naunga na nina uwezo nikaunga.
Ndio maana nataka nikwambie wewe ndugu yangu, usisikilize makelele ya watu, usisikilize mayowe ya watu, msikilize Mungu. Mungu ndo yeye amekuleta duniani. Mungu ndo anayejua kuwa wewe unatakiwa uwe nani. Mungu ndo anayejua kuwa wewe inatakiwa uishije. Mungu ndo anayejua kuwa huyo uliye naye ni wa kwako. Hata wakikwambia wewe huyo mke wako sio wa kwako, waambie ni wa kwangu, kwa sababu Mungu alinipa na niko naye. Usiangalie kelele. Jambo lolote unalolifanya usiangalie kelele. Kitu chochote ulichonacho usiangalie kelele. Leo niko hapa mimi, kama ningeangalia kelele nisingekuwepo kama hivi. Ningekuwa kijijini. Ningekuwa kijijini mimi. Kule kijijini kwetu Iringa ambako nimezaliwa kule, ningekuwa pale. Lakini kwa kuwa sikusikiliza kelele, leo hii ninamtukuza Bwana. Tumeenda sasa, nikaja nikaingia kwenye kuimba. Ndugu yangu, kwenye kuimba hiyo ndio ilikuwa ni kazi kwa kweli. Hey, kilikuwa kizungumkuti. Kelele. Wakasema, oh, ndugu yetu amepotea, ameingia kuimba, ameuza hata bajaji, ameenda kutengenezea muziki. Huyu yani amepotea. Sasa cha ajabu, mimi niko Dar es Salaam, naishi Dar es Salaam, narudi nyumbani, nakutana na mama yangu mdogo. Mama yangu mdogo ananiambia, wewe nasikia umeuza bajaji, umetengenezea muziki. Nikajiuliza kweli nikajiuliza ni nani kamletea huyu haya maneno? Mimi sijamwambia mtu. Nikagundua kuwa kumbe kuna watu wenye kelele ambao tuko nao Dar es Salaam wakayafikisha Iringa. Kelele zinaweza zikawa ni za ndugu zako, kelele zinaweza zikawa ni za marafiki zako, kelele zinaweza zikawa ni za wale watu wa ndani ndani mwako. Nakwambia. Lakini mimi mama nikamwambia mama yangu, mama mdogo wewe, kwa sababu mamangu mimi alifariki, alibakia mama mdogo. Nikamwambia mama mdogo wewe, hayo uliosikia ni kweli, lakini hebu mama, mimi ningeuza hiyo bajaji alafu nikahonga kwa mwanamke, hiyo naona ingekuwa mbaya zaidi. Lakini nimeuza bajaji alafu nimetengenezea nyimbo za kumtukuza Bwana, nyimbo za kumsifu Mungu. Hiyo haina shida, naona mimi haina matatizo, ila we ongea. Akasema mimi nalia, nikasema we liaga tu mama, lakini mimi nachojua nimetengeneza utukufu wa Bwana utaonekana kwa kutengeneza hiyo hizo nyimbo unazosema. Hakuamini, nikaondoka. Lakini maskini ya Mungu hajaona, aliondoka mapema, naye alifariki mapema. Lakini wale waliompelekea kelele kwa ajili yangu leo hii wanashangaa, hata huyu hata huyu. Ndio maana nataka nikwambie hivi, usikate tamaa kwa sababu ya kelele za wanadamu. Usiogope kwa sababu kelele za wanadamu. Kelele za wanadamu haziwezi kukudhuru, haziwezi kukudhuru, haziwezi kukufanyia kitu, au haziwezi kukurudisha nyuma, haziwezi kukufanyia kitu chochote. Watapiga kelele we, watapiga kelele we, mambo yataenda vizuri. Unajua kuna kelele Za wanadamu. Inawezekana wewe umeoa mke wako hazai. Sasa kelele za ndugu zako, kelele za wanadamu, kelele za madada, kelele za oh, hakuna mtoto, hakuna mtoto, hakuna lelelelele. Ukizisikiliza hizo kelele unaweza ukamtimua mke wako, lakini kumbe Mungu hajataka wewe umtimue huyo mke wako. Sasa sikiliza kelele za hao wanadamu, alafu mtimue. Kama ulikuwa umebarikiwa utashuka, kwa sababu Mungu akikuunganisha na mwenzio analeta baraka zake, na hizo baraka zake zikija zinakuwa ni baraka zenye mantiki, huwezi kutetereka. Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, nataka nikueleze ndugu yangu ya kwamba toka uanze kupigiwa kelele, hizo kelele umezisikiliza au hizo kelele zimekufanya wewe umekuwa unapata hata BP? Hizo kelele zinakupa hata pressure. Kelele zisikupe pressure. Ngoja ninywe maji, ngoja ninywe maji. Kelele zisikupe pressure. Na kutangazia ya kwamba sasa mtumishi wa Bwana niko hapa, mtumishi wa Bwana niko hapa. Nataka nikusimulie wewe leo, unielewe, unisikilize, unielewe. Biashara unayofanya hivi, watu wanakwambia bwana, hiyo biashara wewe umekosea. Na kutangazia hiyo biashara unayofanya wewe hujakosea. Jipe moyo mkuu, jipe matumaini. Hiyo biashara ulionayo ujipe na uvumilivu. Hiyo biashara ulionayo, baada ya miaka 3 na kutangazia, utakuwa sio wewe uliopo hapa. Hao wanaosema wewe biashara hiyo wewe sio biashara, hao watakuja kujiuliza, hao watakuja kujifunza kwako, watakuja kujifundisha kwako kwa hivi mwenzetu ulitoka tokaje, hivi mwenzetu ulifanya fanyaje. Nataka nikwambie kuna watu ambao waliniambia mimi siwezi hata kuimba na masauti yasiyo mazuri. Hao hao kwa sasa mpaka sasa nina miaka karibu 20, karibu 20 ninaimba, wanakuja wanajiuliza, hivi kweli kwa nini wewe umekuwa umetoa albamu 3, albamu 4? Kwa nini? Wanajiuliza. Naambia ni Mungu tu, na kama Mungu yupo na wewe atakusimamia kwako. Usikate tamaa, usisikilize watu. Biashara unayofanya hata ukiona ni ngumu, jitahidi. Hata kama msingi ukikata, tafuta msingi mwingine, anza tena. Sasa watu wengine anafanya biashara hii, ikikataa na acha, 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 anafanya biashara hii, ikikataa na acha. Sasa wewe kuna wenzio wamekuja wamefanya ile biashara unayoiona, ile biashara ambayo wewe umeiacha, wamekuja kuifanya na wamefanikiwa. Hivyo uliwahi kujiuliza kwa nini wewe umeacha biashara yako halafu watu wakaja kufanikiwa? Ni kwa sababu kitu kimoja tu nachotaka nikueleze, ni kwa sababu wamekuwa wavumilivu. Hakuna mtu anayependa raha na anayependa tabu. Kila mtu hakuna mtu anayependa tabu. Kila mtu anataka raha. Hakuna mtu anayependa tabu, anataka raha. Sasa ukitaka, nataka nikwambie kuna watu wanapokuona wewe hizo pesa ulizo nazo wanafikiri tu ulienda kuchukua tu, uliziokota hivi ukaziweka pale. Wakafikiri hivi umeziokota hivi ukaziweka pale. Kumbe ulitaabika kwanza, na ulipotaabika ukawa mvumilivu, ndio maana Mvumilivu ndio maana hata Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Ulivumilia, sasa unakula mbivu. Mvumilivu yoyote hula mbivu. Nakwambia mvumilivu yoyote hula mbivu. Yaani anakula zilizonona. Unataka uniambie nini? Hata Yakobo alivumilia. Alifanyiwa vitina, vitimbwi vya kila aina, lakini alivumilia. Uvumilivu wake ulimfanya mpaka sasa hivi na sisi tunasema Yakobo alikuwepo, Yakobo alifanya hivi. Uvumilivu wa Ayubu mpaka leo tunasema Ayubu alikuwepo, Ayubu alifanya hivi. Ni uvumilivu. Uvumilivu. Uvumilivu ni kitu cha muhimu. Mvumilivu hasikilizaji kelele za watu. Mvumilivu hasikilizi kelele za wanadamu. Mvumilivu hasikilizi kelele. Ndio maana Waswahili wanasema kelele za chura hazimzuii hazimzuii ng'ombe kunywa maji, hazimzuii tembo kunywa maji. Kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji, hazimzuii tembo kunywa maji, hazimzuii twiga kunywa maji. Kelele za chura. Hata wewe kelele za chura hazikuzuii wewe kunywa maji, utakunywa maji. Ndio uvumilivu. Mvumilivu hula mbivu. Leo niko hapa Bukoba. Kama isingekuwa uvumilivu wangu nilionao na makelele yote niliyoambiwa na kudharauliwa kote nilikoambiwa na kudharauliwa kote nilikosikia na kuchekwa kote nilikochekwa na kudhihakiwa kote nilikodhihakiwa, nisingekuwepo hapa. Leo niko Bukoba, nimetoka Mtukula, ninazunguka mipaka karibu ya yote inayopakana na hii nchi yetu, nimeizunguka na nimefika katika mikoa yote ya Tanzania, Tanzania bara nimezunguka, imebakia Mtwara na Lindi tu. Mtwara na Lindi ndio iliyobakia, imebakia hiyo. Na nataka nitaenda kwa sababu huu ni mpango wa Mungu tu, amebakisha nisiende Mtwara, ana sababu zake. Siku nitakayoenda Mungu anakuwa na sababu yake, mimi nitafika. Sasa right, ungelijua hayo unayopitia ndugu yangu, hayo unayopitia mpendwa, hayo unayopitia mpendwa, usingesikiliza wanadamu. Hayo unayopitia mpendwa, na kutangazia usiwasikilize wanadamu, usiwasikilize wanadamu, msikilize Mungu, msikilize Mungu. Mungu anasema nini juu yako wewe? Ukimsikiliza Mungu anasema nini juu yako, nataka nikwambie utasonga mbele. Lakini ukamziba masikio yako usimsikilize Mungu, ukasikiliza makelele ya wanadamu, utakwama. Inawezekana pengine naongea na wewe umekwama, naongea na wewe umekwama, inawezekana umekwama, na kukwama kwako ni kelele za ulizozisikiliza, na kukwama kwako ni umekosa uvumilivu. Nataka nikwambie leo hii hapa nilipo, Ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Sina maneno mengi, ila ninamaliza nikisema shalom, shalom, shalom.